Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Tunaendelea na vipindi vyetu, mafundisho yetu. Mimi ni lecturer wako wa siku zote, ni rafiki yako mimi Dr. Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Leo nakuletea series, tutakuwa na part 1, 2 na 3. Kuna jambo muhimu sana ambalo nataka ulijue, ambalo watu wengi wangetaka usijue, hasa watawala wa dunia hii. Nalo ni hili. Kwenye dini, kisema dini, nasema hizi dini hasa mbili hizi, Uislamu na Ukristo, tuna jambo linaitwa malaika. Kuna viumbe wanaitwa malaika na tunawajua kwa majina mbalimbali. Kuna malaika Gabrieli, kuna malaika Rafaeli, malaika Mikaeli, na malaika wengine wengi, ngaje tunawasikia zaidi hao, lakini katika kufuatilia kwangu nimekuta wako malaika wengine wengi ambao tutawazungumzia leo. Kuna Haniel, kuna Raguel, wengi tu. Wengine wanasema Israel au Azrael. Wote hawa niliowataja na ambao sijawataja wanazo kazi tofauti tofauti maalum wanazo dili nazo. Wachache mtakuwa mnazifahamu, kinajua wengi hawazifahamu. Lakini leo, yani hapa nakupa hii part 1 in introduction. Na naanza kwa swali, je, hao tunaoita malaika ni akina nani hasa? Wengi wanajua ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu kaumba kama alituumba sisi watu ambao tuko ndani ya miili, kwamba kuna wengine wanasema ni watu pia lakini hawana miili, ila kufupi ni kwamba ni viumbe wana kazi maalum za kufanya. Mimi nimedevelop neno ambalo nasema malaika ni equivalent na mawaziri kwenye mambo ya serikali. Ni watu wenye kazi maalum ambazo wanafanya kwa kutumwa na rais. Kwa hiyo hapa rais kwenye serikali, kwenye dini tunasema ndio Mwenyezi Mungu ambaye ndio mkubwa wao wote. Amewapa assignments mbalimbali, kama ambavyo rais anatoa assignments kwa mawaziri mbalimbali. Na waziri wa kilimo, tuna waziri wa afya, waziri wa habari. Sasa kwa sababu ni introduction, ninachanganya hapa haraka haraka kwamba upate ujue masomo haya yanayofuatia nataka yanaeleza nini. Mimi ni mzaliwa wa Kagera, ni Mhaya, kwa hiyo ni mtu wa kanda ya Ziwa. Naposema kanda ya Ziwa, ni hili ziwa ambalo linaitwa Rweru, linaitwa Nyanza, ngaje wa wakoloni wakaliita Victoria, na hili natoa rai kwa serikali tufute majina ya kikoloni. Hatuwezi kusema tumejitawala alafu ziwa letu tunaliita jina la mkoloni yule mama Queen Victoria. Kwa hiyo naposema ukanda wa ziwa tunaenda mpaka Uganda, sehemu fulani za Kenya, sehemu hata za Rwanda, Burundi. Tulikuwa na neno na bado tunalo, japo tumelipuuza au tumekosa kujua maana yake, linaitwa Wachwezi. Mchwezi katika umoja, Wachwezi katika wingi. Kwa hiyo Wachwezi ndio equivalent ya malaika kwenye dini. Nataka napokwenda na wewe hapa, na wewe tafakari, je, kwenu, kwa sababu Wachwezi sisi ni jina la watu wa kanda ya Ziwa. Uganda huko, Kenya kidogo, sisi watu wa Kagera, Mwanza hapo, nafikiri na Shinyanga pia, Rwanda, Burundi, tunatumia neno mchwezi au Wachwezi.
Malaika wa Mungu, mawaziri wa Mungu. Kwa hivyo katika masomo haya yanayofuatia, nasisitiza lazima ujue wachwezi wako, wa malaika wako kwa jina la kwenu. Jua mchwezi gani alikuwa anafanya nini. Mungu habadiliki, yeye ndio mfumo wake. Huweka malaika, huweka wachwezi watende kazi, kama anavyoweka mizizi, anaweka miti, matunda, anaweka maji na madini na wanyama, na wadudu na ndege na viumbe kama samaki, anaweka mawe, minerals, crystals kama hivi unaona tunavaa pete hizi, vito vyote hivi ni viumbe wa Mungu ambao tunatakiwa tushirikiane nao katika safari yetu hii ya kuishi ndani ya dunia katika miili yetu. Ili tuweze kuishi kwa ufanisi, lazima tuwe na mashirikiano, mahusiano sahihi na viumbe wenzetu. Huwa nalisema na nilirudia hapa kwa sababu leo hapa nachanganya changanya iwe ni introduction kwa mapana. Tunasema four kingdoms of creation. Falme nne za uumbaji. Kuna watu ambao mimi na wewe tuko ndani ya miili. Kuna watu wameacha miili ambao tunaita mizimu, mizimu hai, ancestors wetu, wazee, bibi na babu zetu, na babu wa bababu na bibi wa babu, nao ni viumbe wenzetu, nao tunatakiwa tuendelee kuwa na mahusiano na hao mizimu hai. Ingawa utakuta kuna hasa makanisani kwamba achana na mizimu. Utakiwi kuacha na mzimu wako. Mzimu ndio babu na bibi yako. Unaposema Ibrahimu, Isaka, Yakobo, nao ni mizimu wa watu fulani, wa kabila fulani. Sasa mzimu wako wewe unauacha. Na hiyo naichomeka, tutakuja kuyafafanua haya. Na kingdom, okay, katika human kingdom watu ndio tumesema sisi wenye miili, hao walioacha miili. Kuna watu ambao hawana miili kabisa, ndio hao wana fall kwenye category ya malaika na majini, nao lazima tuwafahamu. Waislamu nawapenda sana hapo. Unakuta majini wanawatambua, wanafahamu na majina yao na shughuli zao na kazi zao. Lakini Wakristo hapa dogo wamekwenda mchomo. Lakini tutakwenda pamoja kwa sababu mimi sifundishi dini, mimi nafundisha maisha. Mwafrika namna ya kujitambua, kuishi kama ambavyo Mungu alimfanya aishi kabla ya dini hizi kutujia sisi. Mungu alikuwa sawa na sisi, hakuwa na mashaka nasi, kwa sababu alijua tuna mahusiano sahihi na viumbe wenzetu kama hao majini, malaika na mizimu hai. Tuna mahusiano sahihi na mimea, mimea ambayo ina matunda, ina dawa, ina tiba mbalimbali, inafanya kazi mbalimbali. Miti tunajenga, tunatumia. Kwa hiyo nayo inatupa na oxygen, tunaipa carbon dioxide, tunashirikiana. Kwa hiyo tulikuwa tunatunza mazingira bila tatizo lolote. Mungu alikuwa anapendezwa nasi. Tulikuwa na mahusiano pia na kama nasema minerals. Tunakuwa na vitu kama hivi, madini mbalimbali, mafuta, maji, hewa, yote tunaita mineral kingdom. Hatuchafui mazingira, tunajua umuhimu wa nyasi. Tunajua umuhimu wa miti. Tunajua umuhimu ya hiyo niliyosema minerals, mafuta, maji. Kuna mafuta watu tunatumia kupaka kwa kuponya, na hapa nasisitiza paka mafuta hata kwenye nyayo, usipake tu kichwani ukaishia hapa. Ni mahusiano sahihi na mafuta, kiumbe mafuta. Nafurahi siku hizi wachungaji na mitume kadhaa wameanza kuhimiza watu kukanyaga mafuta. Anasema yes, kanyaga, ila si lazima sana ukakanyagie kule, hata nyumbani kwako kanyaga mafuta, paka mafuta kwenye unyayo kama massage. Tulikuwa na mahusiano sahihi na wanyama mbalimbali na ndege na wadudu. Tunajua huyu kunguru, tunajua huyu mnyama gani, huyu njiwa, tunajua nyoka, tunajua kaka kuona, tunajua bundi akija ana ujumbe gani, tunajua nyuki ana ujumbe gani. Tuliwatumia wote vizuri, kama na nyuki kwa asali, kwa nta, tengeneza mshumaa, tunafanya sala mbele ya mshumaa. Kwa hiyo yote haya ilikuwa ni mahusiano yetu kati yetu sisi na viumbe wenzetu, ambayo ndio jambo muhimu sana. Kwa hivyo yote hii ni introduction katika mfululizo wa masomo haya ya kujua, je, wakati dini hazijaja, kabla hatujasikia neno malaika, kabla hatujasikia neno nabii, je, sisi hatukuwa nao? Tulikuwa nao. Ndio hao nasema wanaoita malaika ndio wachwezi. Wanaoitwa manabii ndio tunaita haya sisi huko kwenye kanda ya ziwa tunaita mbandwa. Wanabandwa na Roho Mtakatifu, wanajua mambo ya kutenda, wanaona, ni waonaji. Na wale unakuta hata mfalme lazima awe na mbandwa kadhaa.
Ndio wanaona wanatabiri, wanatafsiri hata ndoto, wanaona maono, rangi na maumbo mbalimbali, wanasema hili linaashiria hili. Kwa hiyo hao ni muhimu, ndio maana Mungu alihakikisha tuwe nao na tulikuwa tunawaheshimu hao mbandwa. Lakini leo unakuta dini zimewafanya waonekane kama vile wachawi, kama watu wabaya. Si kweli. Hao ndio manabii. Tukisoma Ezekieli, Isaya anatumwa na Mungu, anasema fanyeni hivi. Tunasoma kama Isaya 7 hapo na 4 wanasema Isaya akatabiri kwa mfalme Ahaz, akasema vita hii inayokukabili utashinda, muombe Mungu akupe ishara. Akasema sitaki ishara. Yeye akasema hata usipotaka, lakini Bwana mwenyewe atatoa ishara. Tizama, bikira atazaa mwana, nawe utamuita Emmanuel. Na huyo mtoto kabla hajajua kuacha mema, kuacha mabaya, kutenda mema, utakuwa umeshinda. Na kweli huyo bikira, ambaye bikira maana yake ilikuwa young maiden, neno lililotumika si bikira kama tunavyoita leo, lakini ilikuwa ni mwanamwari ya Alma kwa Kigiriki, atazaa. Na kweli alizaa, na vita alishinda Ahaz. Ingawa watu sasa kwa kutojua wanahusisha hiyo na mambo ya Yesu. Ile Emmanuel ni kitu kingine tofauti, kwamba utashinda, mtoto ataitwa da, kweli Mungu yuko pamoja nasi. Na huyu alizaliwa, sio kwamba alikuwa anatabiriwa mambo yajayo, ni vita ilikuwa imemkabili. Kwa hiyo hayo mambo nasema, hao ndio manabii walikuwa wanatabiri mambo yatakayotokea, na sisi bado tunao, tunaita mbandwa. Mbandwa tunao bado. Na sasa katika utafiti wangu, ukitaka kujifuatilia, weka comment yako hapo, tutakujuza mbandwa aliye karibu nawe. Na si lazima awe karibu wako. Mbandwa unakuta yuko Dar es Salaam, lakini anaongea mtu yuko Marekani. Ukipiga simu tu anakusoma, anajua una tatizo gani, una jambo gani jema, unatakiwa ufanye nini. Kwa hivyo ndugu yangu, binti na mwana wa Mama Afrika, tuendelee. Ni introduction, ni part 1 ya hii series ya kuwajua, ya kuenzi mila na utamaduni wetu na asili yetu na jadi yetu katika mambo ya kiroho ambayo huku yanaitwa ya kidini. Kwa hivyo kama ni dini, basi na sisi tulikuwa nazo au tulikuwa nayo na tulifata na Mungu aliridhishwa nayo, ndio maana hakutubadilishia. Ila hizi zimeletwa. Kama mtu anaweza kaleta kitu chochote, kiwanda kipya, bidhaa mpya, lakini nyinyi mko na bidhaa, mnakula, mnaridhika. Kwa hivyo ndugu yangu, hebu fuatilia, usikose kipindi chochote katika hii series ya number 1, 2 na 3 ya Wajue Malaika Wako wa Asili ambao ni Wachwezi, wajue manabii wako wa asili ambao ni mbandwa, wako na watabibu, matabibu wa asili ambao tulikuwa nao, waganga wetu wa jadi, hiyo tunaita abafumu. Mfumu sio kwenda kusomea tiba, no. Mfumu ni yule anarithishwa dawa tiba na bibi au mama au baba au babu, na yeye anarithisha, na yeye anarithisha mwingine. Ni dawa za kurithi, ni tiba ya kurithi, haendi shule. Na akitoka nje anasikia Mungu anamwelekeza kupitia nguvu ya yule aliyempa, kama ni bibi au babu, chuma ile pelekea anywe. Na bado wapo na wanatibu. Na katika research yangu nimekuta watu wanaotibiwa kwa matabibu wa asili ni wengi sana kuliko wanaokwenda hospitali. Sema tu hawasemi, na kwa sababu kule ni gharama nafuu sana. Na sasa mimi nasema tusiwaache hao, tusiwaache wafumu wetu, waganga wetu wa tiba asili. Kinachonifurahisha sana ni kwamba timing imefika. Tunasema hii ni Aquarian age. Unajua hata kwenye maandiko Yesu alisema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa nyakati, till the end of the age. Sio till the end of the world. Nitakuwa kwenda nanyi, nitafika mahali na mimi nitatoweka, mtaendelea. Sasa ilikuwa ni Piscean age, tuko kwenye Aquarian age ambayo ni ya kujua ujuzi. Tunaposema maandiko kwenye Hosea, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa knowledge, for lack of knowledge, kwa kukosa au kutumia neno maarifa, ujuzi. Kwa hiyo unaweza kuwa na imani kubwa sana lakini bado ukaangamia kwa sababu una imani hauna ujuzi. Sasa tuchanganye, tuwe na imani kwa Mungu, tuwe na ujuzi, tujue malaika hawa majina yao na kazi zao. Kwa hivyo karibu sana, endelea kufuatilia. Fata part 2 sasa, ambayo sasa ilikuwa kwenye details. Tutasikia majina ya malaika, tutasikia majina ya kazi zao hao malaika na wachwezi. Sasa na wewe utaenda, mimi nikitaja kwa Kihaya sema, je, mimi Kisukuma Mimi Kinyaturu, Kinyamwezi, Kichaga na ni ya kina nani? Tuna ishu nyingine, kuna watu wanaitwa, sorry, kuna ishu au jambo linaitwa nchweke, nsyuka. Tunachanganya, wanasema ni mapepo. Nataka leo tujue, ujue pepo ni nini. Nikisema shetani tuna maana nini? Tukisema malaika tuna maana gani? Tukisema mchwezi tuna maana gani? Tukisema mzimu. Haya mambo lazima tuya differentiate, tuyatofautishe. Usije ukawa unakimbia jambo zuri kwa sababu tu mchungaji alikwambia hakukufafanulia. Leo mwalimu rafiki yako Dr. Prince Katega wa pili atakupitisha taratibu. Weka comment yako, uliza, tutakujibu, ila nitatumia lugha nyepesi ili uwe unafahamu nini kinaendelea hapa. Kwa hivyo wajue, tukisema nchweke, nsyuka, watu wanasema pepo. Sio pepo, ni bibi au babu au kaka dada ambao wameacha miili, bado wako hai, wanawasiliana na sisi, wanatuona, wanajua tulipo. Kama ana ujumbe, cause yeye hana vocal cords, hana tena mwili, hana koromeo, hana pa kuongelea, hana ulimi, basi wale hutumia miili ya ndugu zao walio duniani ambao wana miili kuleta ujumbe. Ili si pepo. Ukisikia nsyuka, ukisikia nchweke, ni Mungu anawatumia hawa kuleta message. Na hii naikamilisha kwa maana napenda kwa sababu watu wengi hapa mnaonisikiliza, najua wengi 98% utakuwa Muislamu au Mkristo, hata kama sio practicing, lakini umesikia sikia maandiko hayo ya kawaida ambayo tunamquote, tunamsoma Yesu kwenye Injili akiwaambia makutano, akawapa sema alikuweko tajiri na Lazaro. Lazaro alikuwa maskini, anarambwa na mbwa wa tajiri. Anasema tajiri akafa na Lazaro akafa. Injili inaendelea kusemaje? Wakaonana, wakakumbukana. Story ambayo inasikika sana mara nyingi, wanasema tajiri akaomba maji japo tone amtilie kwenye ulimi. Hakufanikiwa kupata kwa sababu anasema kuna bonde hapo. Lakini la mwisho ambalo nalipenda zaidi, wewe ndio kinalo katika introduction hii, tunamsoma Yesu akisema huyo tajiri la mwisho alifanya maombi, anamwambia Lazaro, basi nakuomba mwambie Ibrahim atume watu kwetu kule nyumbani nilikotoka, kama ndio Shinyanga, Tabora, wapi, Kigoma, Rwanda, Burundi. Akasema huko kwetu tuma mtu aende akawasaidie ndugu zangu, awafundishe, wahubirie, wasije wakaishia nilipo. Unaona? Kwa hiyo hawa, huyo mzimu huyo wa tajiri ukakumbuka ndugu zake, anawaombea mema, lakini sisi tuna cut off. Kwa hiyo tusijidisconnect na mizimu yetu hai, wanatuombea mema, wanataka tufanikiwe, ndio hutumia hiyo kinachoitwa nchweke. Anakuja panda juu ya mtu anasema, mbona mnagombana? Mbona mmeuza hapa? Mbona wewe hukwenda pale kwenye makaburi? Na mambo yafuatayo. Kwa hiyo karibu endelea kufuatilia masomo haya ambayo ni muhimu sana. Hata kama tena wewe mtumishi wa Mungu unapenda uyajue zaidi, ili ukifundisha usichanganye mzimu na shetani na pepo. Karibuni sana, tuendelee kufuata United Kingdoms of Africa. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe hapa, share kwa ndugu zako. Haya ni masomo ambayo nasema kama kwa kitabu changu kile kinasema yajue mambo muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Kwa hawataki ujue malaika, hataki utofautishe malaika na jini na mchwezi na pepo. Lazima leo tutayajua. Karibu sana.